Country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is
Shirikisho la soka barani Afrika Jumatano lilizipa Kenya, Uganda na Tanzania haki ya kuandaa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2027. Rais wa CAF Patrice Motsepe alitangaza zabuni ya pamoja ya Afrika Mashariki kama mshindi wa haki za kuandaa bonanza la kwanza la kandanda la Afrika baada ya kikao cha kamati ya utendaji ya CAF mjini Cairo, Misri. Mataifa ya Afrika Mashariki yalishinda Misri, Senegal, Botswana na Angola ambao walijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho siku mbili kabla ya kutangazwa rasmi kwa haki za kuandaa kipute hicho. Katika jitihada hizo, Kenya inasemekana kuwa mbele ya uboreshaji wa kituo cha mchezo wa kimataifa wa Moi Sports Center Kasarani na uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, huku uwanja wa Kipchoge Keino mjini Eldoret zaidi ya kilomita 300 kutoka mji mkuu ikiwa ni chaguo la tatu. Taifa la Uganda inasemekana kutumia uwanja wa Namboole. Haijulikani ni chaguo gani la pili na la tatu lililotolewa au ni vifaa gani vya mafunzo vimeahidiwa. Kama ilivyotarajiwa na wengi, toleo la mwaka 2025 litafanyika Morocco. Itakuwa mara ya pili kwa nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika kuandaa michuano hiyo, kwa mara ya kwanza mwaka wa 1988. Washindani wengine wa mwaka 2025, Algeria, Zambia na zabuni ya pamoja Benin na Nigeria, wote walikubali kujiondoa, jambo lililoiacha Morocco kama nchi pekee. Itaipa Morocco nafasi kubwa ya kuleta kombe la dunia barani Afrika mnamo mwaka 2030 kama sehemu ya ombi lao la pamoja. Hatua ya kuzipa Kenya, Uganda na Tanzania fursa hiyo inaipa Afrika Mashariki nafasi ya kwanza tangu mwaka 1976 kuandaa mechi hizo wakati Ethiopia ilipokuwa mwenyeji. Toleo lijalo la AFCON ya mwaka 2023 itafanyika nchini Ivory Coast na itaanza Januari tarehe 13 mwaka wa 2024. Uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa ulioidhinishwa na CAF tayari umetajwa kama utakaotumiwa nchini Tanzania. Chamazi Complex, makao makuu ya Azam FC, uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na baadhi ya viwanja vya Dodoma, Arusha na Zanzibar ni baadhi ya sehemu ambazo Tanzania italenga kuviboresha ili kukidhi viwango vya CAF.
Now we have a big responsibility, big job to convince CAF to bring AFCON to East Africa 27. We want to
Kenya ilishinda maombi ya kuandaa makala ya AFCON mwaka 1999 pamoja na fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika yaani CHAN mwaka 2018, lakini katika hafla zote mbili ilipokonywa haki kwa sababu viwanja kadhaa havikuwa tayari. Kevin Sewe, Mwanzo TV.